Niguse.
Usipige kelele, sawa?
Acha bwana.
Afande Hamisi? Eh, jambo afande.
Simama hapa hapa.
Anaenda wapi kwani? Huyu aondoki, mimi ndo mama yake, huyu aondoki.
Nimesema simama. Unasimama hapa hapa.
Huyu aondoki.
Usinipelekeshe, umeelewa?
Jaribu tu kunigusa.
Anaondoka wapi?
Mama, usinipelekeshe. Mimi sio mwanamke mwenzio, umenielewa?
Twende kule. Acha bwana, acha.
Unaletea vitu vyako
Acha bwana, acha.
Nini? Unadhani inauzwa? Inauzwa.
Hebu kwenda bwana Bakari wa
Sasa niende.
Acha bwana.
Vijibweni Darajani.
Hebu tulia kule.
Mama kunitisha kwa sasa
Nenda kule bwana. Nenda kule. Nenda kule.
Mimi sasa hivi niko Vijibweni
Acha.
Aende wapi?
Darajani.
Acha. Haendi popote. Simama hapa.
Huyu si upo anamuelezea.
Simama hapa.
Bwana wewe pita huko.
Unakuja kunigusa. Gusa hii uniform wewe. Mama unampeleka wapi?
Usiguse bwana.
Nakuuliza unampeleka wapi?
Yupo yule pale kaka yake si anasubiri.
Kuna watu wamekuja hapa nyumbani.
Kaka yake ndo nani? Afande Angelo.
Eh, hata mimi nitamchukua.
Afande Angelo.
Ah.
Kuna mwanajeshi hapa kopra amemgomesha na huyu kaka anakuja kumsukuma.
Hajamgomesha, nimemgomesha mimi hapa. Ndio mama yake nimesema hivi huyu hamwezi kumchukua, hao wamekuja wawili kumchukua.
Umemgomesha wewe ndio mama yake. Sawa. Kaka yake ni mwanajeshi kopro, yuko hapa anasema haendi.
Ah.
Habari na karibu katika Gachi TV. Ili kuwa mwanafamilia wetu na kuendelea kupata habari zetu kila siku na kwa wakati, nikukumbushe tu ubonyeze neno subscribe. Kwa sasa nakuletea habari hii au taarifa hii ya askari wa kike aliyefanyiwa. Kwa sasa nakuletea habari hii au taarifa hii ya askari wa kike aliyefanyiwa unyanyasaji katika kutekeleza majukumu yake tarehe 23 mwezi wa 9 2024. Mpenzi mtazamaji wa Gachi TV, ni kurudishe nyuma kabla ya askari huyu kufanyiwa unyanyasaji katika kutekeleza majukumu yake ya ukamataji. Ni kurudishe nyuma kidogo uweze kufahamu story ilivyokuwa mpaka kufikia hatua hiyo ya kufanyiwa unyanyasaji wa namna hiyo. Ni kwamba mnamo tarehe 22 mwezi wa 9 2024 majira ya saa 11:30, binti aliyefahamika kwa jina la Sheina John alifika katika kituo kidogo cha polisi Vijibweni kuripoti tukio la yeye kuibiwa simu yake aina ya iPhone 15 yenye thamani ya shilingi milioni 2,400,000, na pia alikuwa ameibiwa Bluetooth speaker yenye thamani ya shilingi 300,000. Na baada ya kufika pale alifungua kesi na akawa amefunguliwa kesi, akapatiwa RB namba yenye namba VGB RB 402 2024 ambayo ilifunguliwa katika kituo hicho cha Vijibweni, kituo kidogo cha polisi, kwa kosa la wizi. Sasa baada ya kuwa imefunguliwa kesi hiyo, binti huyo aliondoka kurudi nyumbani kwao, lakini baada ya kufika nyumbani, binti huyo alifanikiwa kumuona mtuhumiwa, mtu ambaye alikuwa anamtuhumu kuwa ndiyo amemuibia simu hiyo, ambaye kwa jina alifahamika kama Kim. So baada ya kumuona binti huyo ambaye kijana huyo ambaye alituhumiwa kuiba simu hiyo, huyo binti ambaye alifungua kesi alimpigia simu askari wa kike ambaye anafahamika kwa jina la Geneveva, ambaye huyo unayemuona hapo kwenye video yetu, kwenda kumsaidia kukamata mtuhumiwa wake ambaye alikuwa anamtuhumu kumuibia simu hiyo. Lakini askari huyo alipofika katika eneo la kufanya ukamataji alimkuta kijana ambaye anatuhumiwa na akataka kumkamata sasa, kumweka chini ya ulinzi ili aweze kumpeleka kituoni. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona kwamba ukamataji ulivyokuwa ukifanyika, kijana huyu ambaye anajulikana kwa jina la Kim anaonyesha ubishi, anaonyesha ugaidi, anaonyesha kukaidi amri halali anayopewa. Lakini pia sio hivyo tu, mama yake mzazi na Kim ambaye yuko hapa na yeye alikuwa anaonyesha kumuunga mkono kijana huyo vitendo anavyovifanya vya kukataa kukamatwa ili kusudi asiweze kufikishwa katika kituo cha polisi. Lakini pia pembeni, kama unavyotazama video hii, kuna askari ambaye amevalia mavazi ya jeshi la wananchi na yeye inaonyesha kabisa ni ndugu wa mtuhumiwa ambaye alitakiwa kukamatwa, lakini hakutoa sapoti ya aina yoyote na kuunga mkono kitendo cha Kim kukataa kukamatwa na askari polisi. Lakini baada ya hapo askari huyo wa jeshi la polisi alipiga simu katika kituoni kwake, na kuomba msaada wa kuongezewa nguvu zaidi ili aweze kufanikisha ukamataji. Ndugu mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba ni muhimu kutii sheria bila shuruti, kwa sababu tuhuma ni kitu ambacho huweza kumkuta mtu yoyote.
Haijathibitika kwamba yeye ndo aliyeiba simu, lakini pale alikwenda tu kukamatwa kwa ajili ya kwenda kuhojiwa kituoni ili kuweza kubaini ukweli uko wapi, kwa sababu kazi ya jeshi la polisi ni kufanya upelelezi na kuweza kuandaa hatua zaidi za mashtaka, kwa sababu mpaka sasa hatua zilizochukuliwa ni kukamatwa. Baada ya koplo huyo wa polisi ambaye ni Genevieve kutoa taarifa, aliweza kuongezewa nguvu na ukamataji ukawa umefanikiwa kwa kiasi cha 100%. Na mpaka sasa hatua zilizochukuliwa ni kwamba mtuhumiwa huyo amekamatwa pamoja na mama yake na mama yake mzazi ambaye alikuwa anaonyesha kumsapoti kutokukubali kukamatwa, na mama yake mzazi pia amefunguliwa kosa la kumzuia askari kufanya majukumu yake. Hivyo mpaka sasa watuhumiwa wamepelekwa kituo kikubwa cha wilaya ya Kigamboni kwa hatua zaidi. Nitaendelea kukuletea habari mbalimbali zinazojiri.